Pombe kwa nini unasema ukuangi poa? Ulikuwa na drink ukaacha ama hujai drink?
Wewe,
Mm.
pombe
Mm.
ilikuwa ni either mimi nilale, tulikuwa tuwezi lala na pombe kwa room moja.
Mm.
One of you lazima ishe.
Either moja moja lazima iishe.
Eh.
Na most of the time ilikuwa ni pombe lazima iishe.
Eh. Eh.
Eh.
Yeah. But
What?
Oh, okay.
then at a certain point, I think when I got to 40, I stopped drinking completely.
Mm.
Mm.
Nili happen like 'cause wase wengi nakuaga something happens, either health, either near death, either a friend. Like what happened?
It was a near death experience because nilikuwa that time hii maskan inaitwa Tents, it was on Mombasa Road.
What made you? Mm. Mm.
Yeah. So the Mombasa Road then was not the way it is today.
Yes.
Yeah.
Mm.
So as I am turning, coming up, going, because then nilikuwa naishi Embakasi.
Mm.
Yeah. As I'm coming, turning, there is a guy who was behind me.
Mm.
He came, instead of going up, he went down.
Mm.
And there was a truck that was coming.
Mm. Mm.
So it was a near head-on collision.
We na yeye ama yeye na truck?
Yeah, na truck. Sasa unajua mimi nimemhepa.
Eh.
Unajua mimi pia naona vile huyu jamaa anakam.
Mm. Mm.
Mi pia nikamtokea. Sasa ndio yeye akaingia, lakini aliingia the opposite route.
Mm.
The bang that I had, I actually stopped and became sober.
Mm. Mm.
And when I went, huyo jamaa alikuwa iko hai.
Yuko hai bado? Mm.
Alikuwa hakuumia.
Mm. Baki yako alikuwa tei, alikuwa tei.
Hakuumia. Noma.
Mm.
Mbaya, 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 mbaya.
Mm.
Sijawahi kutana na huyo jamaa mpaka wa leo.
Mm.
Lakini tulikubaliana hapo na yeye tuache tei.
Tuache tei.